Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja aje mume wako. Baba njoo. Au tukunyang'anye mzee. Ana mume wake kijana kabisa, si ndio jamani? Enda pale baba. Jamani ndio mume wake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumesikiliza neno la Mungu kwa habari ya wana wa Israeli waliokuwa utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukawa umeokoka lakini uko utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukachukuliwa mateka pasipo kujua kwamba wewe ni mateka. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikasema kwamba adui alifanyika kama njia ya kunichukua mateka kwa muda fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nikapita kwenye mapito magumu kwa muda wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Hali ikawa ngumu. Sikiliza nikwambie mwana wa Mungu, ukipita sana, ukiwa na jaribu sana, unafika wakati hata ndugu yako wa karibu anakukataa. Wanasemaga kwamba watu wote watakukataa, lakini mama atakuwa na wewe mpaka mama anakuacha. Nilipita kwenye hayo mapito ya kuachwa mpaka na mama. Bwana Yesu asifiwe. Kilikuwa ni kipindi kigumu. Lakini sijui kwa nini baba amesema nitoe ushuhuda siku ya leo. Huenda kuna mtu mmoja anatakiwa kutolewa mahali. Nilipita mahali ambapo ilifika yule mwinjilisti Beatrice alikuwa anajulikana akabadilika akawa sio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika wakati mpaka maadui mtaani wanawakuta watoto wanawakejeli, wanasema, yaani tunamshukuru Mungu amemnyamazisha mama yako maana alikuwa anatupigia kelele usiku. Vita na mapito. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikifika wakati Mungu anaruhusu Musa kwenda kumtoa wana wa Israeli kwa Farao, utatoka tu. Ilifika wakati nikatoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unapita mpaka inafika mahali unakosa hata hela ya kununua paracetamol, mtoto anaumwa unakosa hela ya kumnunulia dawa. Watoto wanafukuzwa shule, wanarudi nyumbani. Yaani unategemea una ndugu wengine umewasaidia, watakusaidia, wanakuambia chukua peleka serikalini. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja jirani amebeba sukari na mkono, anakuja anakuambia nimekuja kukusalimia, sasa hivi naona maisha yako ni mwisho. Unapenda watoto wapande magari lakini 200 ya kumpakiza aende usa utakosa. Kejeli ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie, ilifika kile kipindi ambacho Mungu alikuwa anasema sasa nataka nikuvushe kutoka hatua moja kwenda nyingine. Lakini ili uvushe kutoka hatua moja kwenda nyingine, lazima ile hatua uliyoko iwe mbaya zaidi. Ikafika kipindi ile hatua ikawa mbaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati imefika mwisho, unajua kuna wakati mwanadamu anajitahidi, anajua kwa kipindi hiki nikienda kumkopa mama fulani hela atanipa, nikikopa fulani hela atanipa. Unakopa kila mahali mtoto asome. Ikafika mahali hata wakukukopesha hakuna tena. Ikafika kipindi nadaiwa mamilioni ya hela. Anakuja mtu ananiambia mtoto wako sasa hivi nina 500,000 nikusaidia, unamwambia hata ukinipa 500,000 haina kazi. Ilifika mahali nikasikia kila kitu kimekuwa ni sawa. Hapo ndipo nilipokubali. Siku nakubali, mtumishi alikuwa amenipigia simu. Ananiambia Beatrice, sijui kama baba unakumbuka. Akanipigia simu akaniambia mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amina baba. Akaniambia wewe ni mtumishi wa madhabahu, utakaa mpaka lini bila kuja madhabahu? Nikamwambia mtumishi nitakuja. Akaniambia sikiliza, Mungu amesema wewe ni mtumishi wa Mispa, hata kama utakuja ukiwa kikongwe bado ni mtumishi pale mzuri pale Mispa. Wakati baba ananiambia hivyo, hata ungeniambia nitoe 500 ya nauli kuja, sikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kilikuwa ni kipindi kigumu. Sikiliza mwana wa Mungu, unapita mahali mpaka inafika wakati mtoto ambaye Mungu amekupa anaondoka, maana hata dawa hela ya kumpeleka hospitali hakuna. Yaani unambeba anaumwa miezi 11 mpaka anakufa. Una 100. Lakini ni kipindi ambacho Mungu alikuwa anataka kuyatengeneza maisha yangu. Ni kipindi ambacho Mungu alikuwa anatengeneza utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika mahali nikajua kwamba kumbe hakuna sababu ya kumtumikia Mungu, kuna sababu ya kumtumaini mwanadamu, kuna sababu ya kumtumaini Mungu mwenyewe. Siku ambayo nilifika nikasema hapa nilipofika ni mwisho, awezaye kunivusha mimi na watoto ni Mungu mwenyewe. Nikawaambia watoto wangu sasa kaeni tumsubiri Mungu. Kijana wangu yule mkubwa akaniambia, mama, tumeshafika mpaka tunataka kuuza nyumba, tumetafuta mtu wa kununua nyumba. Akasema mimi bado ni mdogo, nitaongeza mwaka mmoja mbele, niacheni nisome mwaka unaofuata. Siku moja tumekaa, akaniambia lakini mama, nitakaa nyumbani mpaka lini? Nikamwambia Mungu akikuvusha sasa hivi, tukilipa ada mwaka huu utakaobaki tena. Haikuchukua muda mrefu, Mungu alifanya. Yule kijana alienda shule, Nilirudia madhabahu. Baada ya kurudi madhabahuni, Bwana amefanya vitu vya ajabu. Sikiliza nikwambie mwana wa Mungu. Binti yangu alikuwa anasoma Ngorongoro sio kwa kupenda. Nilimpeleka kwa ajili ya kukosa ile, tena kwa kusaidiwa. Yesu alifanya njia akamrudisha. Nikaja nikampeleka private. Akalipia wale wengine ada. Akafanya mlango wa mtoto mmoja kupata sponsor. Haikutosha, amemsaidia kijana wangu pale alipokuwa. Amesoma, amemaliza form 4. Ninamuinua Yesu. Yaani siku mimi naenda kwenye graduation ananiambia mama, tumshukuru Mungu maana tayari nilishakejeliwa kila mtu. Wanaokuja wanasema hivi ni wewe umesomesha mtoto hapa, maana ni kitu ambacho hakikutarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikiwa ndani ya madhabahu ya Mispa, Mungu alifanya jambo moja. Akanipa hela fulani. Ile hela aliyonipa nikatoa fungu la 10 nikalileta kwenye madhabahu. Baada ya kuleta ile fungu kwenye madhabahu, baba alinitamkia jambo moja tu. Akaniambia, Beatrice, hautashuka tena. Unainuliwa moja kwa moja. Nilikuwa ninaishi kwenye nyumba ambayo haikuwa nzuri. Lakini kwa mapito nilifika mahali nikaona ile nyumba ni nzuri. Imefika wakati Bwana amebadilisha muonekano wa ile nyumba. Mungu amenibariki, amenipa biashara. Mungu ameniinua. Mungu amenirudisha kwenye madhabahu. Mungu amenipa amani na mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenipa amani na watoto wangu. Wako hapa wote. Tuna amani, tunamshangilia Mungu, tunamtukuza Mungu. Sikiliza nikwambie mwana wa Mungu, usikatae kujaribiwa, kubali kujaribiwa. Alafu hata ukichekwa katikati ya mapito, usirudi nyuma, wewe mgeukie Mungu, maana Mungu haachagi mtu. Sisi tunamwacha Mungu, lakini Mungu haachi mtu. Ndio maana Mungu hakuacha wana wa Israeli kwa Farao, aliacha wateseke kwa muda. Baada ya hapo akamtuma Musa. Sikiliza nikwambie, tunaye Musa ambaye anaweza kututoa kwenye shida, tabu na mateso, kama tukikaa tukachuchumilia, kama tukimsikiliza, kama tukimtii, tunavuka. Tuna Baba. Bwana Yesu asifiwe. Nilirudi madhabahuni, nimepoteza mtoto wangu wa mwisho wa kiume. Lakini pamoja na hayo nilirudi nikiwa mgonjwa, ninaumwa. Lakini pamoja na hayo nilikuwa ninauguza ndugu yangu kipindi kigumu. Siku moja Mungu akasema na mimi kwa habari ya kumwambia mama, ninapenda hao watumishi, sijui nisemeje. Nilimwambia mama nina tatizo moja la mgongo na nimeambiwa wa kunifungua ni wewe na sio baba. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipomwambia mpaka leo sina tatizo la mgongo. Lile tatizo liliisha. Ilikuwa kulala kwangu ni shida. Nataka niwaambie wana wa Mungu, tuna baba aliyetumwa na Mungu. Tuna mama aliyetumwa na Mungu. Kama tukimsikiliza, kama tukimtii, hakika tunavuka. Na wewe utavuka. Usiliangalie jaribu ulilonalo. Yaani usiangalie kwamba nilikuwa ninatoa sadaka milioni sasa hivi nauli ni ya kuomba. Wewe omba tu, lakini kipindi chako kikipita lazima uvuke kama Beatrice alivyovuka. Leo nasimulia matendo makuu ya Mungu. Sikiliza nikwambie, ninamshukuru Mungu hata mimi nina saini kwenye madhabahu. Haijawahi tokea kusimama niseme na mimi nafanya kitu madhabahuni. Lakini mwaka huu ambao tumeuvuka, Bwana ameniinua kwenye kiwango cha kufanya kitu madhabahuni. Ninaamini ataniinua kwa viwango vingine vya juu zaidi. Lakini nataka niwaambie, Bwana ameyabadilisha maisha yangu. Mimi sio yule Beatrice wa kipindi kile, ni Beatrice mwingine ambaye nimetengenezwa na Mungu, ambaye nimepitishwa na Mungu, nikapitishwa kwenye moto, nikaonyeshwa vile maisha yanavyostahili kuwa. Hivi nilivyosimama, nimesimama kwa miguu miwili. Sijasimama kwa mguu mmoja. Bwana Yesu asifiwe.